Soko ni mojawapo ya mahitaji muhimu kwa wakulima wote ama mkulima yeyote anayetaka kufaidi na mazao yake. Hii ndio sababu ambayo sasa imeongeza idadi ya wakulima wanaofanya kilimo cha kandarasi ili kuepuka hasara inayoweza kutokana na ukosefu wa soko. Na kama anavyotuarifu Dennis Otieno kwenye makala ya Kilimo Biashara juma hili, wafugaji wa kuku huko Makueni wamegeukia mbinu hii ya kilimo.
Akiwa amevalia koti jeupe la vumbi na gambuti nyeusi, Josephine Mwania anafuatilia shughuli katika shamba lake lililoko kaunti ya Makueni. Anamchukua ndege mmoja kujaribu kubaini uzito wake. Mwania ni mmoja wa wakulima wanaofuga kuku wa nyama chini ya mfumo wa kilimo cha mkataba. Kilimo cha mkataba ni makubaliano kati ya mkulima au mzalishaji na mnunuzi. Zaidi ya miaka 4 iliyopita, Mwania alianza na ndege wachache. Leo ana ndege 24,000. Moja ya changamoto kubwa kwa wafugaji wengi wa kuku ni kupata soko thabiti ya kuku wao. Ili kuhakikisha mkataba unafana, mkulima anatakiwa kusaini mkataba unaomfunga kisheria.
Though freelance farming may also make a farmer go with the prices when the prices go high, one may look at how much they fetch. I believe the losses and also the technical advice from the companies that give us the contract is a long way to go in a success.
Cedric Mashira ni meneja wa shamba na anazungumzia mikakati wanayotumia ili kuhakikisha shughuli ziko shwari.
Sasa tukiwa na kuku hatuletangi casuals wa kufanya kazi, tunakuanga tumesettle mambo ya shamba before placement. Juu hii ni ya wakati mchache, although tuko na watu wengine kwa shamba. Kitu ingine we normally use hizi nini, hizi disinfectants pale kwa mlango. Hiyo inasaidia, tuna change every time ndio wale wa nini wanaitangwa vini au hizi virusi wasikuwe available.
Lakini kilimo cha kandarasi nchini Kenya bado hakijaweza kugonga nyoyo za wakulima wengi wadogo ambao wanategemea mawakala kuuza bidhaa zao. Ni kutokana na hali hii, wadau wakuu wanaandaa mkutano wa kimataifa wa kilimo cha mkataba.
I think contract farming can work. It should work. There are some difficulties and challenges, and I hope it does work, because I think for other providers like finance providers, insurance providers, when there's a buyer at the end, it really, really helps.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.